Kwa kutumia degree, hem calculate pale. Unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya nyimbo fulani zitazamwe sana alafu nyingine zitazamwe?
Teknolojia inachezewa.
Aha.
Teknolojia inachezewa kila siku, wavumbuzi wanakuja kila siku. Na sio dhambi kushangaa kuona teknolojia inachezewa, kwa sababu ndio sehemu ya watu wanaendelea kujifunza.
Okay.
Siamini katika namba za YouTube, siamini katika namba za digital platform. Mimi naamini msanii utakapotoa nyimbo unaibadilisha jamii yako, wewe ndio utakuwa msanii mkubwa.
Okay.
Yaani unapotoa nyimbo jamii yako inabadilika kutokana na nyimbo. Yaani wimbo uliotoa unabadilisha jamii yako. Je, Watanzania wanabadilika kutokana na nyimbo zako? Wewe ndio msanii mkubwa, ndio kipimo kikubwa. Huwezi kusema unatoa nyimbo, huwezi kusema unatoa nyimbo alafu unasema ina viewership milioni 100, milioni 500, milioni 600.
Tulia basi boss, tulia tumalize. Tulia.
Lakini hakuna jamii inayobadilika kupitia hiyo. Maana yake unanunua viewership, zinanunuliwa, maroboti yapo, lakini toa nyimbo, ona jamii inayokuzunguka inabadilika. Kama jamii inabadilika, wewe ni msanii mkubwa. Lakini angalia, Alikiba toa nyimbo, jamii inabadilika. Harmonize katoa nyimbo, jamii inabadilika. Uomoyo, kila mtu anaimba, anaisifu na kuabudu. Utu, kila mtu anaimba. Niteke, kila mtu anaimba. Maana yake jamii imebadilika. Watu wanatumia, wanaimbiana, wapenzi, wanandoa wanaimbiana. Maana yake jamii inabadilika. Lakini wewe unatoa nyimbo, jamii haibadiliki, unaenda kuharibu maisha ya mtu.
Okay.
Unaenda kuharibu ndoa ya mtu. Kwa hiyo kipimo cha msanii wewe ni mkubwa au la, yani usiende kwenye numbers.
Okay.
Kwa sisi hapa usiende kwenye numbers. Teknolojia inakuwa, teknolojia inachezewa. Nenda kwenye jamii yako inakuzunguka, inabadilika.
Mmoja kwa moja.
Ngoja nimalize. Jamii inabadilika. Nitafutie nyimbo ya Mwambino hata moja iliyobadilisha jamii. Nyimbo hata moja iliyobadilisha jamii. Zaidi ya nyimbo albamu yake ya mwanzo kabisa ile alifanya akiwa chini ya THT. Ndio unakutana ile ukilala lala salama, niambie nina yangu mwenzako mimi nakwenda nina na na na. Zile zilikuwa chini ya THT, Tanzania House of Talent. Na baada ya kutoka pale ndo alikufa.
Okay, sawa. Moja tumalize.
Kwa sababu sijamaliza, usiniharakishe.
Yeah, okay.
Kwa sababu nitafutie meneja wake mmoja anaomzunguka. Unajua unatakiwa binadamu. Huyu hapa mimi nimemsifu, anamzungukwa na watu, Masila amezungukwa na watu wenye akili. Kwanza umezungukwa na Mwijaku degree 2, pia umezungukwa na mfanyabiashara mkubwa Fasi Masauti. Nitafutie mameneja wake wawili wa Diamond wanaomzunguka wanaojua hata Gupta, Theory of Management. Kuna kitabu kinaitwa Gupta kama wanakijua. Theory of Management. Wanitafutie au mameneja wawili tu wanaojua theory ya ethics za management.
Okay, sawa.
Kuna kitabu kinaitwa Gupta. Meneja yoyote, hata useme nataka kumanage mti, lazima usome kitabu kinaitwa Gupta.
Okay. Sawa, mimi
Sasa waulize, ngoja usiniakishe, waulize wanakijua.
sawa tutawauliza.
Kwa unapozungurukwa na watu ambao hamnazo, na unakuwa hamnazo.
Okay, sawa. Na swali hapa kwangu la mwisho. Sawa. Mwijaku, kwa nahisi juzi Diamond alitaja sababu ya ugomvi wake na Alikiba.
Yeah.
Yes, ni kwamba nahisi uliusikiza vizuri.
Mimi sijausikiza, unaniambia mimi sina muda wa kusikiza vitu vya kipumbavu.
Yes, ndio nakwambia ametaja sababu iliyopelekea kugombana na Ali ni kwamba alikuwa anarekodi hiyo ngoma ambayo umeitaja wewe ya Lala Salama, jamaa akawa anataka kuingiza kama bridge zile, Alikiba akakataa kuweka.
Alisema Sio bridge, muongo, mrongo, ni mrongo. Walikutana studio, Ali aliingiza mistari, vesi kaingiza zaidi ya 7, kaziingiza zile vesi. Ali aliua, Ali aliua, alimfunika mwene mwimbo, kafikiria, kaona hapa nikitoa hii na we mtoto na kuwaza. Ukifanya mtu naye kolabo, ukiona amekufunika peleka, ni ushindani wa biashara wa kazi. Usianze kutoa uje uvae. Sasa alichofanya kaona kafunikwa, akasema hapana, hichi mimi cha kufanya hapa, akaichukua ile mistari ya Ali kaimeza, kaimba yeye, kamtoa Ali. Hata mimi nisingekubali. Hata alikubali, alifunikwa vibaya. Alifunikwa, na nimwambie asitegemee kupata kolabo na Ali kwa kitendo kile alichokifanya. Akitaka aitoe ile Lala Salama, aitoe ile ile first version, ndio Ali atafanya naye kazi. Na nilimwambia Ali usisubutu mpaka aitoe first version ile. Ile aitoe ile ile, kwa sababu bado ipo, aitoe aiachie, ndio sisi tutakubali kufanya naye collab. Hatutafanya collab.
Okay.
Wewe mtu alitaka kubebwa apelekwe mjini afu anataka kuleta dharau.
Sawa. Malize.
Mmemaliza eh?
Nimesha.
Yeah, sawa, fanya na wengine pia.
Nashukuru sana. Kwanza siku zote kwenye jambo zuri huwa lazima ushare na wanzio.
Uko vizuri?
Kijana Masile anajua Mwijaku nimekaa THT takriban miaka 8, lakini anajua nimekaa kwenye chuo cha lebo ya mziki THT, Tanzania House of Talent. Najua namna mziki unafanywa, namna maandalizi ya kazi za mziki zinaandaliwa na namna hit song inatengenezwa.
Okay.
Kijana akasema hapana, akamwambia CEO Bwana Fasi Masauti, ili niweze kuridhika nafsi yangu, naomba kwenye kazi tumshirikishe Mwijaku. Kwa toka inatengenezwa, inaandikwa, inapikwa, niko kama mdau wa mziki Tanzania. Na msishangae kuona kuwa Masile akaona kazi yake asiifanye bila mimi kuwepo. Wapo wasanii wengi, watu maarufu wakubwa hawafanyi Kazi zao lazima wanishirikishe mimi. Na juzi kwenye vyao vya habari wanasema kuwa wanawasiliana na mimi moja kwa moja, kwa sababu nisiwafiche, kuwasiliana na Mwijaku ni proud, yani ni sehemu kubwa katika maisha yako. Wewe ukiona unakufa hujawasiliana na Mwijaku, una kitu umekikosa. Kwa hiyo ukiona watu maarufu wakubwa wanawasiliana na Mwijaku na chati naye na angalia kwenye simu, ni faraja kwao.
Okay, wewe kazi yako itakuwa ni nini kwa
Sio kazi yako. Kwa mimi nimeishi kwenye mziki, najua mziki, na ndio maana katika uandishi wake, na mimi ni mwandishi mzuri, nasimamia katika uandishi, lakini mbali na uandishi, yeye ni mzuri katika mixing, kuproduce kila kitu anajua.
na ushauri?
Kwa hiyo anachokifanya yeye, mimi ninachokisimamia ni kidogo tu, mimi kumuonyesha technique, maneno ya technique, yani zile unique. Unajua katika mziki, kila mziki, kila single unasikia bwana kuna utofauti huu na utofauti. Umesikiliza Utu ya Alikiba, umesikiliza Niteke, kuna zile unique, yani unatakiwa katika mziki kuwe na unique kitu. Ukienda kwenye Niteke, Niteke ulala la la, that uniqueness ya ile nyimbo. Katika Utu napo kuna unique ile kitikio chake. Kwa hiyo mimi ndio miongoni mwa kumpa maneno yale, hiki kitabeba. Sasa katika Mr. Bata usichezee.
Okay, sawa.
Sawa, wapo kwenye list ya top 10 kwa sababu wale nyinyi mmeenda kusearch watu maarufu. Nenda kasearch wanamuziki, unamwona Alikiba yupo.
Kwa wanamuziki maarufu Alikiba yuko namba ngapi na Harmonize yuko namba ngapi?
Yupo namba 4, namba 9.
Harmonize?
Mambo vipi kwanza?
Uko vizuri?
Siku zote kwenye jambo zuri huwa lazima ushare na wanzio. Kijana Masile anajua Mwijaku nimekaa THT takriban miaka 8, lakini anajua nimekaa kwenye chuo cha lebo ya mziki THT, Tanzania House of Talent. Najua namna mziki unafanywa, namna maandalizi ya kazi za mziki zinaandaliwa na namna hit song inatengenezwa.
Okay.
Kijana akasema hapana, akamwambia CEO Bwana Pasi Masauti, ili niweze kuridhika nafsi yangu, naomba kwenye kazi tumshirikishe Mwijaku. Kwa hiyo toka inatengenezwa, inaandikwa, inapikwa, niko kama mdau wa mziki Tanzania. Na msishangae kuona kuwa Masile akaona kazi yake asiifanye bila mimi kuwepo. Wapo wasanii wengi, watu maarufu wakubwa, hawafanyi kazi zao, lazima wanishirikishe mimi. Na juzi kwenye vyao vya habari wanasema kuwa wanawasiliana na mimi moja kwa moja, kwa sababu nisiwafiche, kuwasiliana na Mwijaku ni proud, yani ni sehemu kubwa katika maisha yako. Wewe ukiona unakufa hujawasiliana na Mwijaku, una kitu umekikosa. Kwa hiyo ukiona watu maarufu wakubwa wanawasiliana na Mwijaku na chati naye na angalia kwenye simu, ni faraja kwao.
Okay, wewe kazi yako itakuwa ni nini kwa
Sio kazi yako. Kwa mimi nimeishi kwenye mziki, najua mziki, na ndio maana katika uandishi wake, na mimi ni mwandishi mzuri, nasimamia katika uandishi, lakini mbali na uandishi, yeye ni mzuri katika mixing, kuproduce kila kitu anajua.
na ushauri?
Kwa hiyo anachokifanya yeye, mimi ninachokisimamia ni kidogo tu, mimi kumuonyesha technique, maneno ya technique, yani zile unique. Unajua katika mziki, kila mziki, kila single unasikia bwana kuna utofauti huu na utofauti. Umesikiliza Utu ya Alikiba, umesikiliza Niteke, kuna zile unique, yani unatakiwa katika mziki kuwe na unique kitu. Ukienda kwenye Niteke, Niteke ulala la la, that uniqueness ya ile nyimbo.
Okay.
Katika Utu napo kuna unique ile kitikio chake. Kwa hiyo mimi ndio miongoni mwa kumpa maneno yale, hiki kitabeba. Sasa katika Mr. Bata usichezee.
Okay, sawa. Umesema kwamba unatajwa na watu wanakupigia simu, lakini moja ya kauli ya Bile Baba bwana. Kuna meseji zako ambao unamtumiaga Simba Diamond, yeye waga anazifuta, hataki Diamond azione, na ni kwamba mikataba yako ni ya ile ya milioni moja moja ile, na unaomba sana hela, eh?
500,000 pia. 500,000.
Ngoja nikwambieni, Diamond sio mpumbavu. Yaani personal issue zake si mwamwachie mtu kama ule ambaye hajulikani. Amesoma darasa la ngapi? Hawezi kuwa mpumbavu kiasi hicho. Hawezi kuwa mpumbavu kiasi hicho. Simu yake anawasiliana na watu wakubwa, hawezi kumpa mtu ambaye hajitambui. Hana mbele, hana nyuma, hawezi kumpa. Lakini la pili nikwambie, jamani, lazima mjue kutofautisha. Mimi ni Mwijaku, level zangu zipo. Mmeona matukio ninahudhuria mimi. Mnaona matukio ninahudhuria mimi, shughuli ninahudhuria mimi. Msinifananishe na takataka mtu kama Baba Levo. Shughuli zangu mimi shughuli za kitaifa. Mmeona juzi nimechangisha zaidi ya shilingi milioni 41 pale JNICC. Unafikiri mtu kama huyo ulimtaja anaweza akachangisha kiasi hicho cha pesa? Kwa angalieni mtu akumfananisha. Kama nimeweza kuchangisha milioni 41 kwenye usiku wa Dada Hood kuwachangia Twiga Stars, watoto wa kike wale. Sasa leo utanifananishaje na mtu ambaye katika shughuli za kitaifa hana? Unaambia mimi nikaombe 500,000, nimechangisha milioni 41 pale. Nikamuombe Diamond milioni.
Wewe message yako unamtumia Diamond za nini? Unaomba nini?
Sio tuna chat, tunawasiliana, na mshauri vitu vya kufanya. Namwambia unapotea sasa hivi, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Ni mimi ndo namshauri.
Okay, kwa
Na mimi hapa juzi tumegombana, mimi nimwambia Diamond toa album.
Najua kuimba hujui, ni mtu maarufu. Toa album japo hata uwe papatu papatu, utaambulia kitu.
Okay.
Kaenda kutoa EP.
Okay. Kwenye hii EP ya 4 it means na wewe pia umemshauri.
Mimi nimemshauri kwa sababu anajitahidi, anapenda kushauriana na watu wanaojua muziki.
Okay.
Amezungukwa na watu vilaza.
Okay. Sawa.
Kwa sababu na hiki nicho nilimuonya mara mbili mara tatu. Angalia watu wanaokuzunguka. Unazungukwa na mchezea nywele, unazungukwa na mtu ambaye ana historia ambaye alishafungwa jela, atakushauri kitu gani?
Kama unalimshauri kwenye 4 EP yake ya 4, ilikuwaje?
Ni sikumshauri,
Ilikuwaje ukaanza kusema ameimba nini sijui?
nimemshauri, nisikilize. Mimi sikumshauri ule vitu alivyovitoa, nimemshauri tengeneza album na nyimbo mimi nilimwandikia. Ndio alipaswa kutoa, yeye kaenda kutoa vishazi tegemezi
Wewe uliandika nyimbo ngapi kwenye EP?
6 ambazo nilimwambia toa kwenye album yako.
Tuomba majina yake.
Sasa siwezi kudisi. Sasa nikitoa nitakuwa nimemharibia yeye. Akija kutoa album nitakuwa no, hapana, nitakuwa nimemharibia.
Ni majina tu.
Nitakuwa nimemharibia. Hata yeye ndio maana hawezi kuonyesha mawasiliano yangu mimi na yeye kwa mtu yote.
Okay, sawa.
Huyo mtu aliyosema na mawasiliano aangalie message ya mwisho tumewasiliana kitu gani na mimi na Diamond.
Okay, sawa, watu wanasemaje? Ni kwa nini kila anachofanya kitu Diamond lazima utoe kauli, lazima uongee? Kwani hawezi kufanya kazi yake alafu ukakaa kimya?
Kwa sababu mimi mshauri wake mkubwa, simumsikia kwenye chombo chake cha habari kaongea. Mshauri wake mkubwa ni mimi, anawasiliana na mimi, ila akifanya ndivyo sio ndio anachukia. Mimi namshauri njia hii, anaiba mawazo yangu anafanya hapa.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nakuwa mkali.
Sawa, tuje kwenye top 3 pale. Tutajie wasanii wako watatu wa Kala Africa.
She, top 3 hayupo. Nyinyi mmeenda kugoogle watu maarufu. Jamani, mimi nina degree mbili wapumbavu, Mzumbe University na University of Dar es Salaam. Degree hizi mbili na kozi nilizosoma ni nzito.
Sawa. Okay.
Tunaposema tunaenda kusearch mtu maarufu, hata wewe ukienda pale kuangusha mzigo round about utakuwa maarufu. Nenda kasearch mwanamuziki bora, wanamuziki bora 10 Afrika, kasearch wanamuziki.
Tutajie wanamuziki.
Tofautisha na mtu maarufu. Ukisema mtu maarufu leo hata kufanya unaweza kupata maarufu pale.
Umaarufu unakuja na nini kwa Diamond?
Upumbavu wa wanawake. Umeenda Kenya umegusa, Uganda umegusa, huku umegusa.
Okay, sawa. Nakuja kwenye salamu.
Kwa hiyo tukija lazima tujue kutofautisha kitu mtu maarufu na msanii.
Sawa. Sawa.
Mfano huyu hapa Masile ni msanii. Huyu ni msanii full package.
Sawa.
Anaandika, ana produce, ana mix. Ni full package. Huyu sasa msanii.
Sawa.
Lakini wewe kuta tu estukizi. Asante. Sio msanii.
Okay.
Ni mtu maarufu na sio dhambi kuwa maarufu.
Sawa, tuzo za BET 2021, right? Zilifanyika Marekani, eh? Ile ambayo Diamond kavaa nguo kama za asili Masai, alikuwa anashindania yeye Diamond, Burna Boy pamoja na Wizkid.
Yeah, Grammy. Yeah, Grammy. Wizkid, yeah.
Ni wasanii watatu ambao ni wa kiume kutoka Afrika. Sasa hapo tia kauli yako kwamba walikosea BET.
Nani?
Diamond kwenda Grammy.
Jamani, nisikizeni. Kuna wasanii na watu maarufu nimekwambia.
Okay.
Aliingia kama kutoka East Africa kama mtu maarufu. Tulikuwa hatuna mtu East Africa maarufu, ikabidi aingizwe yeye kama mtu maarufu kwenda kutuwakilisha. Ndio maana hata kwenye top 3 ile yale washindi wale BET baadaye walitoa vote na jinsi kila mtu aloshinda. Yeye yupo chini kule pangu pakavu.
Kwa wale watatu walishika nafasi ya tatu.
Nisikilize. Nisikilize, wewe unafuata research bwana.
Mimi na detail baba.
Details ziko wapi?
Alishika nafasi ya tatu.
Akushika nafasi ya tatu. Achukua nafasi ya tatu.
Harmonize na Alikiba sio maarufu.
Wale ni wanamuziki. Sio watu maarufu, ni wanamuziki.
Na ndio maana hawaendi kwenye tuzo.
Nisikilize, wale ni wanamuziki full package. Kila jambo na wakati wao utafika. Ila wale ni watu hawataki umaarufu.
Wakati wa nani?
Sasa hivi ni wakati wa watu maarufu.
Mbona hawapo kwenye list ya top 10?
Sasa hawapo kwenye list ya top 10 kwa sababu wale nyinyi mmeenda kusearch watu maarufu. Nenda kasearch wanamuziki, unamwona Ali Kiba yupo.
Kwa wanamuziki maarufu Alikiba yuko namba ngapi na Harmonize yuko namba ngapi?
Yupo namba 4.
Harmonize.
Namba 9. Kasearch, tatizo nyinyi hamtaki kusearch, nenda kasearch. Kwa sababu nyinyi mnapambana, mnatakiwa mfanye research.
Usisahau kusubscribe, kulike.